Matukio ya ukatili wa jinsia na unyanyasaji si kwa Waafrika pekee bali ni janga la dunia nzima, ambapo mwanamke mmoja kutoka nchini Urusi, Margarita Gracheva mwenye umri wa miaka 26, amesimulia jinsi mumewe alivyomkata mikono kwa shoka. Tukio hilo limesababisha Mahakama ya Haki za Binadamu ya Jumuiya ya Ulaya kuiamuru serikali ya Urusi kumlipa mwanamke huyo fidia ya dola za Kimarekani 400,000 sawa na shilingi milioni 900, huku mwanaume aliyefanya ukatili huo akiendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 14 jela aliyohukumiwa. Katika hukumu hiyo iliyotolewa Jumanne ya Disemba 14 mwaka huu, sababu za mahakama hiyo kuipiga faini serikali ya Urusi ni baada ya uchunguzi kubaini kwamba polisi wa nchi hiyo hawakuchukua hatua stahiki ili kuzuia ukatili huo baada ya kupewa taarifa kutoka kwa mwanamke huyo kabla ya tukio hilo kutekelezwa. Sababu nyingine inatajwa kuwa ni sheria za nchi hiyo kutotoa uzito kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, ambapo mwaka 2017 serikali ya nchi hiyo ililegeza masharti kwa watu wanaokutwa na hatia ya makosa ya ukatili wa kijinsia na hivyo kuchochea kuongezeka kwa matukio ya aina hiyo. Akizungumza na shirika la habari la Uingereza BBC, Margarita amesimulia kisa kizima kilichosababisha mumewe amkate mikono, simulizi ambayo imegusa hisia za watu wengi duniani kote. Margarita anasema tukio hilo lilitokea Disemba mwaka 2017, ambapo mwezi mmoja kabla ya tukio hilo mwanaume huyo alimtishia kumuua kwa kumwekea kisu shingoni, akimtuhumu kwamba alikuwa akisaliti ndoa yao, lakini baada ya mwanamke huyo kutoa taarifa polisi, aliambiwa arudi nyumbani wakamalizane kifamilia na mumewe. Margarita anaendelea kueleza kwamba alirudi nyumbani, lakini mumewe aliendelea kumtishia kila siku. Siku ya tukio, mwanaume huyo alimchukua mkewe pamoja na wanaye. Baada ya kuwafikisha watoto shule, waliwaacha, kisha mwanaume huyo Dmitry Grachev aliendesha gari mpaka kwenye msitu uliopo nje ya jiji la Moscow. Baada ya kufika kwenye msitu huo, mwanaume huyo alitengeneza michoro kwenye mikono yake kisha akaiweka juu ya gogo la mti na kukata mikono yote miwili kwa shoka, hali iliyosababisha apoteze fahamu kutokana na maumivu aliyokuwa akiyasikia, ikiwa ni pamoja na kuvuja damu nyingi. Inazidi kuelezwa kwamba baada ya kumfanyia ukatili huo mkewe, mwanaume huyo alimpeleka hospitalini akivuja damu na kuwapa madaktari sanduku lililokuwa na mkono wa kulia wa mke wake, kisha akaenda kujisalimisha polisi. Mwanamke huyo anaeleza kwamba wakiwa msituni alijaribu kupiga kelele za kuomba msaada na kumsihi sana mume wake asimfanyie kitendo hicho, lakini alimwambia ageuzie uso wake pembeni kisha akamkata bila huruma. Baada ya tukio hilo, mwanaume huyo alishtakiwa kwa utekaji nyara, kutishia kumuua na kumjeruhi mke wake vibaya kwa kumkata mikono, ambapo alikiri mashtaka yote na kuhukumiwa kifungo cha miaka 14 jela, adhabu ambayo ilionekana kuwa ndogo ukilinganisha na madhara aliyomsababishia mkewe. Kesi ya mwanamke huyo ilionyesha dunia jinsi sheria za Urusi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia zilivyokuwa dhaifu. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.